Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Uhabari gani wapenzi wafuatiliaji wa Hot News TV, ningependa nialike tena ndani ya channel yangu ipendwa kabisa ya Hot News, channel ambayo nawaletea zile story ambazo za make headline, story za mastaa wetu. Basi kama kawakura, nimekuja na updates moja ambayo inamuhusu Ebitoke. Dada yetu huyu ambaye alikuwa na mahusiano na Yusuf Mlela, lakini kwa bahati mbaya mahusiano yao yamevunjika. Na kwa kipindi hiki ambapo Ebitoke na Yusuf Mlela wamekuwa midomoni mwa watu sana kusema sema kutokana na ile vurugu ambayo ilitokea pande zile pale ambapo Yusuf Mlela alikuwa na kikao na waandishi wa habari, lakini kwa bahati mbaya Ebitoke kawa ameingilia ile sehemu na kuanza kuleta vurugu, kisa na mkasa kwamba Yusuf Mlela amemwacha na amekuwa na mwanamke mwingine bana. Kwa Ebitoke alikuwa amewaka sana pale. Kama uliona video clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye social media, ni clip ya Ebitoke ambayo ilikuwa ikimuonesha akifanya vurugu, akimfanyia vurugu Yusuf Mlela. Lakini licha ya hayo bana, mambo yamekuwa mengi sana ambayo yanasambaa kwenye social media. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ebitoke amepost caption moja ambayo amemtaka Yusuf Mlela arudishe vitu vyake vyote. Ebitoke amesema anamwomba Yusuf Mlela arudishe boxer zake, pia arudishe gharama zote ambazo alikuwa akimsaidia, kwamba kila sehemu ambapo alikuwa anaenda kula dada yetu Ebitoke ndiye alikuwa anatoa hela. Hivyo basi Yusuf Mlela hakuwahi kutoa hela yoyote. Licha ya hivyo bana, kuna mwanadada mwingine anajulikana kwa jina la Bweti, ni mwanadada ambaye anaonekana akimchamba sana Yusuf Mlela kutokana na kitu ambacho amekifanya Yusuf Mlela. Umeona? Mlela ameonekana hajafurahishwa kabisa na kitu ambacho amekifanya Yusuf Mlela, amemfungukia matusi makubwa sana. Kama utakuwa mfuatiliaji bana kwenye social media, basi utakuwa unaelewa kitu gani ambacho naongelea bana. Amemchamba sana Mnyamwezi kwamba Yusuf Mlela hana kitu chochote zaidi ya sanaa hiyo ambayo anaitumia bana. Kwamba Yusuf Mlela ni mwanaume suruali ambaye kazi yake ni kulelewa na mabinti bana. Kuwa mahusiano na Ebitoke na chanzo cha kuachana kwamba Mnyamwezi Yusuf Mlela alimuomba Ebitoke shilingi 800,000 bana, kwamba akafanyie mambo yake, na ndipo Ebitoke bana alikuwa ameishiwa hela, akasema mimi sina pesa, na ndipo huyu sasa Yusuf Mlela akaamua kusanuka na kumwacha bibie Ebitoke bana na kwenda kutafuta mademo nyingine bana. Kwa kama hivyo kwamba Yusuf Mlela ni mtu ambaye anaishi kwa drama tu, hapo yuko town, lakini hana kazi yoyote ya kufanya, anategemea madada. Lakini bana, ya maneno ambayo nasema ni maneno yasemwa na bidada huyu bana, kutokana na kitu ambacho amekifanya Yusuf Mlela bana. Basi machache tu ambayo nilikuwa nimekusogezea siku ya leo ndugu mtazamaji, basi endelea kufuatilia channel yetu hii ya Hot News, lakini pia usisahau ku drop comment yako hapo chini. Basi nikutakie jioni njema na siku tulivu kabisa. Tukutane wakati mwingine.